Hello, hello. Karibuni tena kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. Okay. So hii video nimeamua niandae tena nyingine kuwa encourage wale jamaa zangu, ndugu zangu wote ambao mnaopambana kupambania ndoto zenu za kufika sehemu fulani. Najua kuna mwingine anatamani kufika Ulaya, mwingine Marekani, mwingine Europe, sehemu tofauti tofauti. Kila mtu mwenyewe ana ndoto yake kwenye maisha. Usiache kupambana. Kikubwa omba sana, muombe Mwenyezi Mungu, pambana. Muombe Mwenyezi Mungu sana, pambana, usikate tamaa kwenye maisha na usikubali mtu akukatishe tamaa, kwa sababu utakaposema kwamba siwezi, huwezi ukafanikiwa. Lakini ukisema ngoja nijaribu, unajaribu, kisha unasema kwenye majaribio yangu lazima nitafaulu. Alafu kwenye kujaribia huko huko unapoweka nia kwamba nitafaulu, unaongeza juhudi, unakuja kujikuta kwamba umefika sehemu fulani. Hapo sehemu fulani ukiendelea kuongeza juhudi, unakuja kukuta kwamba yani umetoboa. Okay? So hamna mtu ambaye alozaliwa akawa tajiri, hamna mtu ambaye alozaliwa akawa tunaweza kusema kwamba hamna mtu ambaye alozaliwa ni tajiri. Kwa hiyo kila mtu amepambana akapata. Japo kuna watu wanazaliwa kwenye hela, wanapambania humo humo, wanaishi humo humo kwenye hela. Lakini pia still, lakini na kuna wewe ambaye, ngoja nivuke kwanza niende upande wa pili. Alafu kuna wewe umezaliwa maskini, lakini bado unajipambania, siku moja ukiamini kwamba nitaamkia ubavu wa kulia. Kwa hiyo muda mwingine maisha yanakuwa ni tight sana, unapambana, yani madili hayaendi kama unavyotaka wewe. Kwa lakini still usikate tamaa, pambana, pambania ndoto zako, weka juhudi kubwa, naamini utafanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni kuwa encourage tu wale vijana wenzangu ambao wanapambania ndoto zao, waendelee, wasikate tamaa. Hamna mafanikio ambayo hayana changamoto. Kila mafanikio yana changamoto zake. Ya utapitia mambo mengi, utapitia mambo mengi watu, muda mwingine watu watakukataa kwamba hauna chochote, hauna lolote, lakini still usikate tamaa, endelea, weka juhudi, waonyeshe kwamba na wewe unaweza. Lakini pia usimsahau Mungu. Kila hatua unaopiga muombe Mungu akuonyeshe njia ya mafanikio. Mafanikio hayaji kwa kutumia labda uchawi, kwa kutumia vitu vingi. Ingekuwa ni hivyo, mafanikio yanakuja kwa njia ya uchawi, basi hata waganga wangekuwa ni matajiri. Lakini ile ni bahati. Hata huyo ambaye unayemfuata akupe utajiri, naye pia anaenda kumwomba Mungu lile jambo lake analolikusudia liende sawa, ili mradi apate nini? Apate riziki. Kwa hiyo kila mtu anamuomba Mungu na kila mafanikio yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukakumbushana kwamba tupambane kwa juhudi kubwa, tuweke nguvu, tufanye kila kitu, lakini still tukumbushane kwamba Mungu ndo mtoaji mafanikio. Okay, ndugu zangu, kwa hiyo tupambane, tumuombe Mungu atatusaidia na tutafaulu. Kwa hiyo asanteni sana. Kama unavyoona hili ni jiji la Orlando. Orlando linaitwa Orlando, ndani ya Florida. Kwa hiyo kuna kibango hapa kidogo, nataka nikuonyeshe. Kuna kibango kidogo nataka nikuonyeshe ili uweze kuona. Okay? Yeah, so kuna kibango kidogo nataka nikuonyeshe hapa ili uweze kuona kwamba namna mambo gani Orlando. Nadhani utakuwa kule mbele kuna kibango kimeandikwa kwamba, au ngoja nigeuze simu ili uweze kuona vizuri. Ngoja nigeuze simu. Okay? So eneo lenyewe nilokuambia ni hili hapa. Kama unavyoona hii inaonekana ni hospitali. Inaonekana kama ni hospitali. Kwa maeneo ni kama hivi unavyoona, foleni kama yote, magari, purukushani za hapa na pale, watu maisha mengine yanaendelea, okay? So Ni Marekani. Mtu akiona hivi anaona kwamba basi amefanikiwa sana eh? Kwa sisi tupo kwenye huu mji, huu mji una jina lake ndio hilo hapo kama unavyoona Orlando, lakini lile kule jina la mbele kule ni hii ni kama kituo cha afya au ni hospitali tuseme. Okay, so kituo chenyewe ni hiki hapa hapa mbele. Okay, so haya ndo maisha ya Marekani, ndugu mtazamaji ya okay, mtazamaji, kama unavyoona hilo ni jengo ambalo nilikuwa nakwambia kwamba ni hospitali. So ndugu mtazamaji, endelea kupambana, usikate tamaa. Kwa na wewe siku moja utakuja Marekani na maisha yako yatakuwa mazuri pengine, au hapo hapo ulipo nyumbani. Ukipambana vizuri, maisha yako yatajipa na Mungu atakufungulia riski, utakuwa na maisha mazuri. So ndugu mtazamaji, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili uweze kupata updates mbalimbali. Kama nilivyosema kwamba leo nipo kwenye jiji la Florida, nipo jiji la Florida, mji wa Orlando. Okay, so nadhani nimekutembeza na nimekuonyesha na umeona. Okay, yeah, hii ni Marekani, hii ni Marekani ni nadhani watu wengi watakuwa wanaona hii ni Marekani. Kwa wale ambao watu wanataka kujua ni sehemu gani labda au unazungumzia kitu gani, hii ni Marekani. Okay, na hoteli yangu kwa kama unavyoona hii hapa, hii inaitwa Sunlake Commons. Okay, yeah, so hapa ndo hotelini kwangu ambao ni hivyo nimekuja kufikia ni kufika Florida. Kwa maisha yanaenda vizuri, mambo ni safi, mambo ni mukide mukide. Okay, mtazamaji, nikuache na wakati mwema, tukutane kwenye video nyingine zinazofuata. Asanteni sana, muwe na wakati mwema. Hala kutoka Marekani, hala.